Issue iko hivi.
What is
Nianze tu kusema kwa wale ambao wanasema
2 years
Mama Samia anaupiga mwingi.
relinquish leverage and power.
Naweza nikauliza anaupiga mwingi kivipi?
Hamas rejects the deal, as you know, maybe
Anaupiga mwingi kwa lipi?
you would have to do.
Toka Mama Samia ingie madarakani hakuna kitu hata hiki kimoja ambacho kashakifanya.
Let's go through the plan.
Hata kimoja hakipo. Kwa sababu
What I think very few people would dispute is that Trump's 20-point peace plan for Gaza is it covers hostage and prisoner exchanges, it covers the delivery of it covers redevelopment, security guarantees, even at least one what-if scenario.
ujenzi wa daraja lile la Selander Bridge, lile daraja kalijenga Magufuli mwenyewe na kalisimamia mpaka limekamilika.
But the first problem spiders out into maybe the plan's
Uwanja wa Airport Terminal 3, ile ilikuwa project ya Kikwete ya JK, na Magufuli akaja kaimalizia ikaisha.
the question of perspective. Entirely subjective. Gaza will be a terror-free zone not pose a threat to its For that to be any one perspective is controversial.
Project ya barabara sijui mwendo kasi, sijui hizi barabara za highway, sijui za Tazara, Ubungo, nini, vyote katengeneza Magufuli.
That poses a threat. Opposing perspective, those who say Hamas and Israel,
Project za ndege,
poses the threat? Is it that carried out one of the on Jewish people since the Holocaust, or is it the army that has systematically crippled almost every aspect of life?
hizi ndege za ACT, sijui ACT, sijui ATC, sijui nini, ni project za Magufuli. Lile daraja la Mwanza sijui na sisi ambao wako nasema lile ambao ndo daraja ndefu kuliko daraja yote yale,
I'm not making a value judgment. Peace plan, from its very first words, fact-based roadmap. It's about applying pressure.
ni daraja ambalo kalijenga Magufuli. Huduma zote ni Magufuli. Sasa wanaposema Mama Samia kaupiga mwingi kaleta maendeleo, ni maendeleo yapi?
Hamas does not appear to have
Kaupiga mwingi kajenga kitu gani?
they weren't even consulted. And the plan was as Israel's prime minister stated for the public record.
Kitu gani zaidi ya kuhujumu nchi? Pesa zote za project anachukua yeye.
I support your plan in Gaza.
Na niwaambie tu hakuna sehemu ambayo viongozi wa serikali wanapiga pesa kama kwenye hizi budget za ujenzi sijui na vitu gani, wanapiga pesa ndefu sana.
Happens to set point within 72 hours of Israel publicly accepting this agreement, all hostages, alive and will be returned.
Hivyo basi hizi hoja sijui mama kaupiga mwingi sijui nini nini ni uongo na ni utapeli mtupu, kwa sababu toka aingie madarakani hakuna lolote ambalo ameshawahi kujenga wala kutengeneza wala kufanya chochote kwenye maendeleo yoyote ile zaidi ya kununulia wana CCM kofia na t-shirt, ambapo pia hiyo pesa inatoka kwenye budget, kwenye mfuko wa Chama cha Mapinduzi.
This line reads more like an instruction than a peace proposal. It has been a central demand of the Israeli government since and it is among those things Hamas has steadfastly refused, Hamas runs out of has very little left.
Unaona? Sasa watu wanaposema eti mama kaupiga mwingi, kaupiga mwingi, kaupiga mwingi, waje na hoja ya kuonyesha kaupiga mwingi kafanya kitu gani?
If Netanyahu suggests Hamas start a 72-hour clock that sets a deadline for Hamas to release all Israeli hostages
Kaupiga mwingi kafanya maendeleo yapi?
Now, the most widely seen is that Hamas continues to hold 48
Barabara zote hayati Magufuli ndo kafanya. Uwanja wa ndege, yani vyote mnavyoviona ni Magufuli kaviacha.
are still alive. In exchange,
Naambie hata kitu kimoja ambacho Samia alikifanya baada ya Magufuli kufariki ni kipi?
all hostages and inheritance is left unsaid.
Jibu ni hakuna.
Only then would Israel be compelled by this plan to release nearly 2,000 bodies from
Hakuna hata kimoja alichokifanya. Unaona? Ni ile tu machawa wanampamba nini nini, maneno mengi, ila hakuna chochote ambacho huyo mama eti kakifanya.
plus the remains of likely hundreds.
Hakipo. Hakipo anymore. Umenielewa? Kingine niwaambie,
But this is only really where the peace plan begins, because following Hamas's leverage comes
huyu mama na CCM kuna mchezo ambao wameufanya. Kuna watu wa idara ya uhamiaji walikuja Canada mwezi uliopita. Walikuja Canada wakaanzia Ottawa, Toronto, walizunguka.
probably as good a time as any to point out that as broad as this plan is, it is utterly lacking
Wanatafuta Watanzania wote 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 wakimbizi.
It says, once all hostages are returned, Hamas members will commit to peaceful coexistence.
Wanawaandika details zao, majina yao, nini, eti wanaweka kwenye mfumo, wanaenda kuwapa vitambulisho vya NIDA.
What does that mean, by the way? What does such a vow look like?
Kitu ambacho
Members who commit to peaceful coexistence and to decommission will be given amnesty.
hakikuwa sahihi, kwa sababu tulipata mpaka mialiko kutoka ubalozini nini nini, kitu ambacho hakikuwa right.
Members of Hamas leave Gaza will be provided safe passage to countries. And the of Hamas is made a bit further down in the document.
Ile ilikuwa ni mfumo ya kwenda kuwapigisha wale watu kura, zile namba wanazipigisha kura, alafu bila wao kupiga kura.
Hamas and other factions agree to not play any role in the governance of Gaza, directly, or in any Military, terror, and offensive
Niulize why? Tanzania haikubali mfumo wa raia pacha.
tunnels and weapon production facilities will be destroyed and not rebuilt.
Tanzania naamini katika mfumo huu umoja.
The military
Ukiwa Mtanzania ni Mtanzania basi.
and all other terror organizations.
Ila haiwezekani eti Mtanzania uitwe Mkanada. Ukiwa Mkanada ina maana wewe sio tena Mtanzania, kwa sababu hawaruhusu raia pacha.
As of releasing hostages, disarming Hamas has long been a strategic
Lakini wao walikuja huku wanaandika mpaka watu ambao wana passport za Canada wanawaandika kama Watanzania, wanawaregister kwenye ule mfumo wa NIDA, wa NIDA, wa NIDA, eti watawatumia NIDA zao.
is that so little. And let me explain by way of example. Early this year, a ceasefire between Hamas and Israel had finally taken hold. It was tenuous, but phase one, intended to last 6 weeks, was essentially a life and death already.
Kitu ambacho baadaye nilikuja kutafakari na kujiuliza, kama Tanzania ikubali uraia pacha, inakuwaje watu ambao ni tayari wana passport za Canada, ina maana wao ni wa Canadian, wanakuja kuwaandikisha kuambia tu watawapa vitambulisho vya NIDA wakati huku hawakubali uraia pacha?
33 hostages are to be freed. Within Gaza's its platform, hundreds of released from Israeli jail.
Cause wote walioandikwa wote wana passport za Canada, wote, I mean ni Canadian, lakini wanaoandika eti watawatumia vitambulisho vya NIDA, sijui wanaweka kwenye system ya NIDA, sijui nini nini nini, ila mwisho wa siku ni uongo, anatumia ile gia wale watu wote waliowachukua wawapigishe kura bila wao kujua.
After both sides began accusing the other of violating the agreement, aid not getting through, the ceasefire was broken launching surprise airstrikes The hope for peace in Gaza lasted barely more than Certainly very common
Sasa je, nauliza, ni kwa nini wafanye kitu kama hicho? Na kwa nini hawakwenda kufanya hivyo vitu Marekani wala Europe wala nchi zingine, wakaja tu Canada?
Israel's Nothing at this point is intended to spread out like this war of either side's to show how much daylight
Ni kwa sababu Canada ndio inaongoza kuwa na wakimbizi wengi wa Kitanzania kuliko wa mataifa yote mengine. Unaona? Kwa mwisho wa siku wizi wa kura umeenda mpaka kwenye mataifa mengine, wizi wa kura umekuja mpaka huku.
as they are. And I think it's fair to say it was only just days before agreeing to Trump's peace plan
Cause hiyo yote ni mifumo ambayo wanaitengeneza kwenye kuiba kura. Na si haki umpigishe mtu kura bila ridhaa yake, ambayo ni kosa pia la jinai. Unampigiaje mtu kura? Unamlazimishaje mtu akuchague? Unamlazimishaje mtu apigie CCM kura? Hiyo sio haki, sio haki kabisa, sio haki anymore. Kwa hiyo turudi kwenye hoja.
There is a section of Trump's peace plan that has to do with Hamas once
Mama Samia hakuna maendeleo yoyote ambayo kashayawahi kuyaleta Tanzania. Hakuna chochote ambacho kashawahi kukifanya zaidi tu naweza nikasema maybe maendeleo ambayo anayaleta ni maendeleo ya kuteka watu, kuua watu, kunyanyasa watu na kuweka nchi kwenye umaskini.
affecting all Gaza under temporary transitional governance by technocratic political Palestinian committee responsible for delivering day-to-day running and servicing municipalities for the people in
Ila kuhusu maendeleo hilo big no, halipo.